Kwa hiyo kuna maombi mengine huwa hayanaga mwelekeo na yanaombwa kwa kujifichia kwenye imani, lakini hata ukiangalia imani yenyewe unaona imani yenyewe hiyo haina hata imani. Mara nyingi sana tumeomba vitu ambavyo sio sahihi na bado tumesema tuko kwenye mfungo na funga. Wengine nafunga mpaka siku 40. Inafika siku ya 40, kumbe siku zote 40 ulikuwa unaomba vitu ambavyo sio sahihi, na Mungu kila akiangalia anasema sasa wewe, haya ni maombi gani? Haya ni maombi gani? Kwa sababu kuna maombi mengine Mungu anaona makelele. Kuna aina ya maombi ukiomba hayawi manukato, hayawi maombi, yanaitwa nini? Makelele. Tumeacha kuomba Mungu aguse mioyo yetu. Tumeacha kuomba Mungu aseme nasi. We have been praying the wrong prayer. Ni uwepo wa Mungu tunaohitaji, sio kivuli. Ni uwepo wa Mungu tunaohitaji, sio jua kali. We need the power of God. We need the presence of God. Kwa hiyo wewe unapoomba, maombi unayofanya yanaenda kwenye lile kusudi, au unaomba tu?
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unachokiomba ndiyo hitaji sahihi kuliomba? Kwa sababu sio swala la kuomba tu, lakini unachokiomba, is it the right thing? Ni kitu sahihi? Kwa sababu unaweza ukaomba kitu ambacho kweli unaomba, lakini kwanza sio kitu sahihi unachoomba, na hata ukipewa anayekupa anakuua. Kwa kuna maombi mengine ni ya kuomba kifo, kwa sababu unaomba kitu ambacho sio sahihi. Kwa mfano, nawasikiaga watu wainjilisti hasa wenye imani kali kali wakiingia kwenye maombi, mwaka huu namuomba Mungu anipe ndege. Yeye ni mwinjilisti tu anaendaga Dodoma, Tanga, wapi kuhubiri, lakini anasema ili kazi ya Mungu iende haraka, nataka sio tena nazunguka na magari magari yananichelewesha. Yaani nataka naondoka asubuhi Dar es Salaam, natua Dodoma, napiga injili, nanyanyuka jioni, naondoka naamkia Singida asubuhi, napiga injili, natoka pale naamkia Shinyanga, napiga injili, narudi Kahama, alafu narudi Mtwara next week. Ndani ya wiki moja nimehubiri mikoa mitano. Kwa taarifa yako, hiyo sio imani wala hayo sio maombi, huko ni kuchanganyikiwa. Kwa sababu huyu mtu mwenyewe anayeomba ndege, nauli za daladala zinamsumbua. Huyu mtu hata ungeachana na ndege, ungempa tu gari, gari tu la kawaida. Mimi kwa mwezi natumia mafuta zaidi ya 450,000 kwa mwezi huu. Mimi peke yangu, achana magari hapo, sijaweka gari, sijakwambia gari la mke wangu, mizunguko yangu mimi tu, gari langu peke yangu, bila gari la mke wangu, bila nini, 450,000. Na hiyo ni kwa kiwango cha chini, inaweza ikazidi hapo. Sasa mtu kama huyo anataka ndege, uwezo wa kumudu mafuta ya gari hana. Hii ndege haupaki nyumbani. Umeshawahi kumwona mtu nyumbani kwake amepaki ndege? Ndege zote zinapakiwa airport. Na pale kuna gharama za kila aina kuweka tu ndege, yani hata kama haisafiri, hata kama haiendi popote, madam tu imekaa airport, kuna hela ya kulipa, kuna chaji za kulipa TRA, kuna chaji za kulipa uwanja wa ndege, kuna kodi za kulipa serikalini, kuna bima ya ndege, kuna bima ya watu wanaopanda kwenye hiyo ndege. Wanaangalia sisi ndege inachukua watu wangapi. Kwa hiyo unalipia bima za watu, sio wewe peke yako utakayekuwa unapanda. Siti zote zilizomo ndani ya ndege Kila siti lazima ilipiwe bima, kwa maana kuna siku kuna abiria anaweza akakaa mule akipata ajali bima iweze kukava. Wewe unakurupuka tu, oh Mungu mimi nataka ndege, nataka ndege, nataka ndege. Ndio maana nimeuliza, wewe unachokiomba ndiyo hitaji sahihi? Unaomba kitu kilicho sahihi? Kwa hiyo kuna maombi mengine huwa hayanaga mwelekeo na yanaombwa kwa kujifichia kwenye imani, lakini hata ukiangalia imani yenyewe unaona imani yenyewe hiyo haina hata imani. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 18. Wafalme wa Pili 3 mstari wa 5 hadi 18. Iko mistari mingi, sitaweza kuisoma yote kwa ajili ya muda, lakini nitaielezea. Soma wewe kwa wakati wako. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 8. Hizi ni habari zinazohusu Israeli. Israeli walikuwa wanakwenda kupigana vita na Moabu, na walipokuwa wanakwenda kupigana vita, katikati ya safari hiyo wakaishiwa maji. Jeshi la Israeli au Waisraeli wakaishiwa maji, maji ya kunywa. Sasa wakavumilia siku ya kwanza, wakavumilia, ikawa inapita wiki hawana maji. Na unajua ukikosa maji ya kunywa wiki ikakatika, unasikia hilo kiu, alafu uko maeneo ya jangwani, mahali kwenye jua kali, unameza mate mpaka mate yenyewe pia yanakauka. Hawa Waisraeli walipokuwa wameishiwa maji, wamevumilia, imeshindikana, wakaamua kuingia kwenye maombi kumlilia Bwana. Wakaomba, wakaomba Mungu, Mungu, Mungu. Lakini nataka nikwambie walichokuwa wanaomba sicho walichokuwa wanahitaji. Hapa walikuwa wanaomba Mungu awape maji ili wanywe, wakate kiu, wakapigane vita. Ndo ombi kubwa. Wamesimama, wamefunga, wameomba, wameshikana mikono, Mungu awape maji, afungue mlango, yani hata kijito kitoe maji, wanywe, waendelee kupambana. Mungu akawaangalia akaona hawa kweli wanaomba, kweli wanangu, kweli wanalia, lakini wanaomba kitu kisicho sahihi. Kwa hiyo Mungu kwa huruma zake akamtuma nabii Elisha. Akamtuma Elisha na akamwambia, nenda kawaulize wana wa Israeli wanao katika mkutano wao wa maombi, waulize mnaomba juu ya nini? Wakasema tunaomba juu ya maji, kiu ni kali mzee, hebu mwambie Mungu, msii Mungu atusaidie, atuondolee kiu. Elisha anamwambia Mungu, wanalia juu ya maji. Mungu anasema mimi sio kwamba sijasikia, nimewasikia, ila nimeona wanaomba kisicho sahihi. Waulize wanataka maji au wanataka ushindi wa vita? Wanataka maji au wanataka ushindi wa vita? Kwa sababu kama unaomba upate maji, kiu itoke, ndio ukapigane ili upate ushindi. Unaonaje ukiwa umepata maji, umekunywa, kiu imekatika, ukaingia vitani alafu ukatwangwa risasi? Kiu imekatika lakini umetwangwa risasi, kichwa kimesambaratika. Kiu imekatika, umetwangwa risasi, huna miguu, huna mikono, huna kiu, lakini ushindi wa vita ambao ndio ulikuwa lengo hujaupata. Kwa hiyo walispend muda mwingi kumlilia Mungu awape maji badala ya kumlilia Mungu awape ushindi. Kwa sababu wangepata ushindi wasingekaa polini, wangerudi majumbani kwao, maji wangekunywa, hata kwenye kambi ya maadui maji wangekunywa maji yao, kwa sababu ushindi wameupata.
Lakini wamesimamisha vita, wamesimamisha kila kitu, wanafunga, wanaomba, Mungu tupe maji, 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 maji. Mwishoni pale Mungu anawaambia, basi kwa rehema zangu maji nitawapa, maji nitawapa, lakini nitawapa pia na ushindi wa vita. Sema ila mjifunze kuomba kilicho kisahihi. Kwa hiyo Mungu akawapa maji, lakini akawaambia nawapa nguvu sasa za ushindi wa vita. Mnamtwanga Moabu na mnammaliza, mnapata ushindi wa vita, na maji mnayotaka mtapata, na vyakula mnavyotaka mtapata. Mara nyingi sana tumeomba vitu ambavyo sio sahihi, na bado tumesema tuko kwenye mfungo na funga. Wengine wanafunga mpaka siku 40. Inafika siku ya 40, kumbe siku zote 40 ulikuwa unaomba vitu ambavyo sio sahihi, na Mungu kila akiangalia anasema, sasa wewe, haya ni maombi gani? Haya ni maombi gani? Kwa sababu kuna maombi mengine Mungu anaona makelele. Kuna aina ya maombi ukiomba hayawi manukato, hayawi maombi, yanaitwa nini? Makelele. Mungu anasema niondoleeni kelele hizo. Yuko mchungaji mmoja alifungua kanisa mahali. Sasa ilikuwa ni mahali ambapo pawazi, ndo kaanza, na watu wanakuja kwenye ibada wanakwenda. Sasa siku hiyo Jumapili, vyombo vimeshasetiwa, kila kitu kimesetiwa, watu wanasubiriwa waingie. Dakika chache kabla ya ibada kuanza, wingu likatanda, wingu likafunika giza, yani linaonyesha mporomoko wa mvua itakayoshuka hapo. Kwa hiyo mchungaji moyo wake ukamuuma, moyo wake ukamuuma. Watu wakawa wanakuja, lakini wingu, watu wanakuja wanakaa, kila mtu anawaza, jamani, hivi sasa ikianza kunyesha hapa itakuwaje? Kwanza vyombo itakuwaje, nini kitaloa sisi wenyewe. Kwa hiyo akachukua wazee wa kanisa na baadhi ya viongozi, wakaenda chemba, wakapiga magoti, wanalia, wanalia, wanamsihi Mungu, mvua, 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 Mungu zuia. Wanalia, shikana jamani, Mungu, Mungu uko wapi? Mungu, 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 angalia wingu hili, angalia wingu hili, watoto wako watasalije hapa, vyombo vitaloa, angalia spika hizi zitaloa, mashine hizi zitaloa, Mungu angalia vikiloa vyombo hivi vitaharibika, maiki hizi zitaloa. Alafu wakiwa kwenye kilio hicho, Mungu akasema na mchungaji kiongozi aliyekuwa anaongoza yale maombi, akamuuliza, unaonaje mvua isinyeshe, kukawa hakuna mvua, kukawa kavu na utukufu wangu usiwepo? Unaonaje mvua isinyeshe, kukawa kavu, lakini na mimi nisiwepo kwenye hiyo ibada? Mmemaliza saa nzima mkiwa mmepiga magoti, maombi yenu ni kuhusu mvua isinyeshe. Kwa nini msiombe uwepo wangu uwepo katika ibada hii? Kwa nini msiombe utukufu wangu udhihirike katika ibada hii? Mioyo yenu, akili zenu, mawazo yenu yanawaza spika zisiloe, maiki zisiloe, amplifier zisiloe. You don't care about my presence. Hamjali kuhusu uwepo wangu, kwamba uwepo au usiwepo, you don't care. So long as mvua haijanyesha, haitanyesha na isimwagie vyombo. Akamwambia, mimi naweza nikaizuia hiyo mvua na nikaliachia jua, kukawa dry kabisa without my presence. Is that what you want? Yule mchungaji akainuka baada ya maneno hayo, Akawaambia, wapendwa, tumetumia saa nzima tumeomba jambo lisilo sahihi. Tunaomba kuzuia mvua badala ya kuomba uwepo wa Mungu utawale. Tunaomba kuzuia mvua badala ya kumwomba upako na utukufu wa Mungu umwagike katika ibada ya leo. Tunaomba mvua, tumeacha kuomba Mungu aguse mioyo yetu. Tumeacha kuomba Mungu aseme nasi. We have been praying the wrong prayer. Tutubu. Tunaenda kufanya maombi mawili. Tunatubu na kumwambia Mungu, we don't care. Kama itanyesha inyeshe. Kama mafuriko yatatokea yatokee, lakini sasa hatutaki kuomba tena kuhusu mvua. Tunatubu na sasa tunataka kuomba ombi moja tu la kuomba uwepo wako utawale katika ibada hii. Mapenzi yako yatembee katika ibada hii. Bwana, zungumza na sisi, gusa maisha yetu Bwana. Hatutaki tena kushughulika na mvua. Akawaambia wale watu, ile timu yake, wakaingia kwenye maombi, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Watu wakawa wanazidi kuja, watu wanazidi wanakuja wanakaa, wanazidi wanakaa. Baadaye na wao wakaanza kujiunga na maombi na maombi na maombi na maombi. Kwa kila anayekuja anaanza kuomba, anaomba, anaomba. Yaani likatokea wingu kutoka pale kwenye kile kikundi cha mchungaji na watu wake, likamwagika kanisani. Yani ile roho ya maombi, kila aliyekuwa anaingia anaanza kuomba, kila bila kuambiwa kuomba, hamna msimamizi, kila anayeingia anaomba, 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 anaomba. Ndani ya dakika chache kulikuwa na uwepo wa Mungu katika lile eneo isivyo kawaida, isivyo kawaida. Nguvu za Mungu zikashuka, alafu lile wingu ndo linaendelea kutishia, ndo kwanza linashuka. Mchungaji anasema hatujali, we mvua kama unataka kuja njoo, hata tukiloa tutaloa, hata vyombo vikiloa acha viloe, vitakuja vingine. Tunachotaka hapa ni uwepo wa Mungu, tunataka utukufu wa Mungu, tunataka uwezo wa Mungu. Mungu alishuka kwa kiwango cha tofauti. Anasema mvua ile haikunyesha, wingu lilikaa pale pale. Sasa ndo akasema kumbe tulikuwa tunaomba kisicho sahihi. Maana siku zote wingu linakuwaga hamna, mvua hamna, ila tunapigwa na jua. Kwa unakuta kila mtu na kinani chake. Lakini akasema leo Mungu ametusurprise, katuletea mwamvuli kutoka mbinguni, katuletea hema kutoka mbinguni, katuletea paa kutoka mbinguni. Tunasali mwanzo wa ibada mpaka mwisho, hakuna anayejikinga jua. Mvua hainyeshi wala jua haliwaki, limetanda tu wingu. Tukaimba, tukaabudu, tukaomba, tukaomba, tukasoma neno, tukafanya ibada mpaka ibada inaisha, watu hawataki kuondoka. Jamani, tawanyikeni, nendeni nyumbani, tumemaliza. Watu hawaondoki kwa sababu uwepo wa Bwana umetawala. Hii inatufundisha ya kwamba kila mara tunapoomba tuombe uwepo wa Bwana. Tusijali mvua. Mimi nilimsikia huyu mchungaji, hii somo, huu shuhuda ni mchungaji alifundisha mwenyewe kabisa mwaka 2010 nikiwa kwenye kongamano la Global Summit kule Chicago. Akatoa ushuhuda. Na yeye ni Marekani, sio huku. Na toka siku hiyo mtazamo wangu ulibadilika kabisa. Huwa sibabaikagi na mawingu wala mvua. Huwa sibabaiki na mvua. Hata ikinyesha, naona leo wingu hili limetanda, maombi yangu huwa sio, oh Mungu, hali ya hewa, zuia mvua, zuia mvua, zuia mvua. Uwepo wa Mungu ukitawala, watu wanaweza wakasikiliza neno huku wanaloa mvua na wasiondoke. Uwepo wa Mungu ukitawala, watu watakuwa wanatembea barabarani, mtu ameloa yuko chepe chepe na ageuze, anasema mpaka nifike nyumbani mwa Mungu sirudi. Ni uwepo wa Mungu tunaohitaji, sio kivuli. Ni uwepo wa Mungu tunaohitaji, Sio jua kali. We need the power of God. We need the presence of God. Kwa hiyo wewe unapoomba, maombi unayofanya yanaenda kwenye lile kusudi, au unaomba tu?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.